Mtazamaji wa TV yako pendwa kabisa, karibu sana. Matumaini yangu hapo ulipo mzima wa afya. Karibu sana kwenye exclusive interview na mwenyekiti wa Sabasaba, mtaa Sabasaba, ambaye leo tumepata bahati ya kuweza kufanya naye mahojiano ambayo mengi huyafahamu, lakini kupitia interview hii utayafahamu. Mwenyekiti, habari ya kwako?
Salama. Kwema.
Heshima yako mzee.
Shwari.
Maana toka umepata kuchaguliwa na wananchi kuwa mwenyekiti hatujaonana. Kwanza nitumie nafasi hii kukupa hongera sana.
Asante sana.
Kwa majina watu wanatamani kufahamu ni nani, lakini pia unaongoza sehemu gani?
Anaitwa Sabato Amos Marwa, anaongoza mtaa Sabasaba, kata Sabasaba.
Tufahamu historia yako ya kisiasa. Tunafahamu kwamba ulikuwa chama cha People's, yani tuzungumzia Chadema, lakini baada ya hapo tukaona umegombea kwa kiti cha CCM. Nataka tufahamu kwamba ilikuwaje kwenda kugombea na kidogo hukuwashtua watu.
Cha kwanza ni kwamba nilikuwa mwanachama wa Chadema lakini pia kiongozi. Na nimeshika uongozi kupitia Chadema, ilikuwa ni ujumbe wa serikali za mtaa mwaka 2014 kuja 19, lakini kwa mwaka 2016 nilikaimu ule mtaa kama mwenyekiti kwa kupitia Chadema. Lakini baada ya hapo tukaenda kwenye uchaguzi wetu wa chama, nikawa ni mwenyekiti wa BAVICHA jimbo la Tarime mjini. Na baadaye ndio sasa nikajiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.
So muda mwingi watu wamefahamu ulikuwa Chadema, lakini baadaye ndo tukakuona kwamba unagombea katika kiti cha CCM. Tunatamani tukufahamu movement ya kutoka Chadema kwenda CCM, ulifuatwa au ni kitu gani kilitokea mpaka kuweza kuhama kutoka Chadema kwenda CCM na why ulihama?
Asante sana. Cha kwanza ni kwamba tulikuwa na uchaguzi wa 2020. Baada ya uchaguzi ule matokeo yalitoka kama yalivyotoka, tukawapata wabunge wa CCM, lakini pia kupitia Chadema, kwa maana hicho chama changu cha hapo nyuma, waliteua wabunge 19 kwenda kuwakilisha bunge la Jamhuri, kwa maana ya wabunge viti maalum. Lakini kama mnavyofahamu, Esther ni rafiki yangu, lakini mbali na urafiki yangu ni kama ndugu. Kwa hiyo licha ya kwamba chama kilianza kuchukua uamuzi wakati ule, lakini sisi kama familia ya Jambo Tarime, sababu tuna grupu ambalo linagusa jamii ya watu wa Tarime na tumeshafanya mambo mengi Tarime, Jambo Tarime, akawa ametualika. Kwa hiyo tukaenda pale kama kundi, lakini vile vile kama mahusiano, lakini kule hatukwenda kama chama. Lakini kwa mwenyekiti aliyekuwepo wakati ule Mr. Ngoto alichukua maamuzi ya kufuta wale watu waliohisi kwamba ni watu karibu wa Mheshimiwa Matiko, sababu kwenye watu wale tulikuwa watu wengi kama 60 na kitu hivi, lakini tuliofutwa hatufiki watu 10. Kwa hiyo walivyotufuta chama, mi binafsi niliumia kuliko watu wengine wote wa Chadema ngazi ya mkoa, sababu nikiamini kama ni issue ya mahusiano, tunaamini tulikuwa na viongozi wengi wanashiriki na watu wa CCM wanaomba michango kwenye kampeni, na mimi tumeshiriki wakati tukiwa Chadema.
Hao ni viongozi wa Chadema waliofuta Na baada ya kufutwa,
Kwa baada ya kufutwa wanachama ule, mimi nilihamia CCM kwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022.
Lakini ulihamia kimya kimya.
Nilichokifanya mimi sio mtu wa media, nilichukua maamuzi ya kwenda ofisi ya chama na nashukuru nilimkuta Mheshimiwa Ngicho, nikamkuta Marema na nilimkuta Mkaruka Kura. Kwa hiyo wale ndio walinisajili, na nilimkuta mtu wa TEHAMA pale ofisini. Kwa hiyo nilivyofika, cha kwanza Ngicho alishukuru kwa sababu miongoni mwa vijana ambao mpaka leo yeye anazungumza, hata wakati wa uzinduzi wa kampeni zetu alizungumza wazi kwamba huu Sabato alikuwa anatusumbua sana akiwa huko, sababu kama amefika huku basi ni mtu mwema ambaye atatusaidia kazi nyingi sana. Kwa hiyo nikawa nimejiunga na Chama cha Mapinduzi.
Lakini katika kuhama huko, ndugu yako, rafiki yako ambao umemtaja hapo Esther Matiko alikushauri kwamba Sabato, kama unaweza kutangulia tangulia, mimi naweza nikaja baadaye.
Hayo hatukufanya kwa sababu mimi ni mwanasiasa, yaani mimi official ni mwanasiasa na ni kiongozi. Kwa hiyo kuna baadhi ya maamuzi ambayo unaweza ukayachukua kwa wewe unavyoona mbele, kwa sababu ni kweli nilishirikisha baadhi ya watu,
Lakini yeye sio kumshirikisha.
Nilimshirikisha. Nilivyomshirikisha akaniambia, mdogo wangu, kila la heri, kila la heri, kama huko amekufukuza basi angalia sehemu sahihi.
Japo hakunichagulia chama Esther.
Sawa, na natamani fahamu maumivu ambayo utayasahau wakati uko Chadema ni maumivu gani ambayo mpaka leo uko CCM lakini huwezi kusahau maumivu ya Chadema? Kwa uchache tu.
Cha kwanza tulisota gerezani. Yaani mimi leo hii ni mtu ambaye nimeshafika gerezani, nimekaa zaidi ya siku 7 pale gereza la Tarime, na ni kwa sababu tulikuwa tunaendana na misingi, sababu tunatangulizwa na viongozi wakubwa, mnapewa matamko huku, mnajikuta mnavunja hata sheria bila kujua na nini, lakini hatuijui na sheria.
Sheria
Kwa hiyo hilo ndio sitasahau. Lakini lingine ni kwamba mimi nilikuwa nashauriwa sana nitoke Chadema sana. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maumivu ambayo kwa nini sikutoka Chadema mapema na mpaka nimekuja muda huu.
mapema.
Yani kuna watu wanaota kwamba na wanaona kwamba ningekuwa mbali endapo kama ningefanya maamuzi mapema wakati ule na nafasi ile nimechaguliwa, tumeshiriki sana nikawa na kataa.
So, kwa muda mchache ambao upo CCM unajisikiaje na fahari yako iko vipi? Na sasa hivi unajiona ni mwenyekiti, hebu tupe kidogo amani ya moyo wako iko vipi?
Cha kwanza si kwamba tu kwa sababu mimi mwenyekiti, unapokuwa mwanachama wa CCM kwanza ni chama kikubwa na hususani ni watu ambao hawakurupuki kufanya maamuzi, sababu unakuja kumfuta wanachama mwenyekiti wa BAVICHA jimbo kwa sababu ameenda tu Dodoma kwa issue ya mahusiano bila kumuita kumsikiliza na nini, unaita media unafukuza. Na kwa CCM ni tofauti. Tumeshuhudia baadhi ya wenyeviti waliharibu sana huko, wengi sana walikuwa na matatizo na nini, lakini hatukuwahi kusikia hata kuna mjumbe au mwenyekiti au mtu yoyote kwenye tawi huko amefukuzwa chama. Kwa hiyo CCM imekomaa kisiasa, na nitumia nafasi hii kuwashauri ambao wako huko waje na tutafanya kazi sana.
Sawa, hivi natamani kufahamu hii za chini kabisa, na wewe unaweza kutuambia rafiki yako na ndugu yako dada yetu Mheshimiwa Esther, tumemwona mara nyingi kwenye akialikwa kwenye sherehe mbalimbali, lakini pia na hafla mbalimbali. Mwanzo alikuwa hawezi kutaja Chama cha Mapinduzi, lakini sasa hivi yuko free kutaja Chama cha Mapinduzi. Umo ana joke pia Chadema. Msimamo wake watu wanadai tayari kisha kufuata basi wewe, na nafahamu utakuwa unafahamu, hebu tuweke wazi tu kuhusiana na hilo.
Moyo wa mtu ni kichaka brother, na Esther mimi ni mwalimu wangu wa siasa na muappreciate na namuheshimu, na kwa vyovyote vile awe Chadema awe CCM awe CUF au chama chochote, ni mtu ambaye ana akili kubwa sana na ni mtu ambaye akipewa nafasi anaweza akafanya mambo makubwa sana, si ya ubunge tu.
Tunafahamu sasa.
Kwa hiyo pointi yako ya msingi ni kwamba Esther, mimi binafsi namkaribisha CCM.
Maana tuliona profile yake na status yake amemweka mama, ni ishara njema, si ndio hivyo?
Ni sahihi. Kwa hiyo hajafanya bado maamuzi.
Kwa hiyo ameshakuja tayari,
Hajafanya maamuzi ya kuja CCM bado.
Lakini maamuzi yako njiani.
Siwezi kusemea hilo, siwezi.
Maana ni rafiki. Kuna siku moja nilisikia unasema natamani aje.
Ni sahihi mpaka leo. Kwa naambia watu tumshawishi basi huyo aje.
Kwa hiyo mmetumia njia nyingi sana.
Sana na
Lakini yuko njiani. Njia sio ndefu unavyoona.
Mungu akisaidia tunaweza tukawa naye.
Najua pale tayari na mtazamaji, bado tunaendelea, tuko na mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba ndugu yetu kwa ajili ya kufahamu mambo mengi sana. Tayari sasa hivi ni mwenyekiti na natamani tufahamu sasa vitu gani ambavyo uliwaahidi wananchi wako kwamba mkinipa ridhaa nitavifanya, na kipindi ukiwa kwenye kampeni yako ni vitu gani ambavyo ulivizungumza? Nataka kwanza nifahamu.
Cha kwanza wakati mimi na kwanza sikuwa na mawazo ya kugombea mtaa. Nilifuatwa na baadhi ya wazee wangu pale mtaani ambao waliniomba na nilikuwa nimewapa muda. Baada ya muda nikawa nimewajibu kwamba nimekubaliana na nyie, baada ya mimi mwenyewe kujiridhisha kwamba ni kweli jamii inanihitaji kupitia nyie.
Sije nikaibika.
Unaweza ukapigwa, wanakuambia uko unapendwa unapewa, afu mwisho wa siku hamna kile. Kwa hiyo jamii nzima, cha kwanza ilichokuwa inahitaji ni kuhusu amani yao, kwa maana ya ulinzi na usalama. Lakini jukumu la pili walilonipa, walinipa majukumu mawili.
Ulinzi na usalama, lakini kuhakikisha kamati yao ya maafa.
Kwa maana ulinzi na usalama, mtaa wako umekuwa ni mtaa ambao ni korofi Tarime, ndio maana wakakupatia hiyo, na waliona kama ni kijana. Na baada ya hapo,
Walivyonikabidhi hayo majukumu mawili, niliyaona kwanza mimi mwenyewe naweza nikayaanza kwa mapema sana, kwa sababu ni kijana na nina watu. Kwa hiyo nikaangalia, nikaitisha mkutano mkuu baada ya kushinda mkutano mkuu, tukapata timu nzuri ambayo inasimamia masuala ya maafa, lakini vile vile tukachagua ulinzi na usalama, na nikatoa rai kwamba uhalifu kwa sasa si dili, kwa hiyo tubadilike. Nashukuru kwa tangu nimechaguliwa hatuna tukio lolote.
Mimi nichukue nafasi hii kukupongeza, amani imekuwepo, lakini umekuwa ni mwenyekiti wa tofauti. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Ni mwenyekiti wa kwanza ambao nimeona umeunda group kwa kuweka wananchi. Ni mwenyekiti wa kwanza ambao nimeona kwamba umewapa uhuru wa wananchi kutoa maoni kwenye lile group, na umesimamia misingi. Mtu ambaye yuko nje na mada ya mtaa wako, iwe na mheshimu umheshimu, atakachokiweka utakiondoa, lakini yule ambaye ni mwanamtaa wako lazima utamzingatia. Na umeweka viongozi mbalimbali mle, tunamuona mbunge, tunamuona viongozi wa sekta mbalimbali mle ndani. Ile wazo natamani kufahamu, ulishauriwa? Ni wazo ambalo lilikuja wewe mwenyewe? Be honest.
Asante sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nimesema kwamba wananchi walinikabidhi ni hivyo viwili, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na mawazo yangu ya kuisaidia ile jamii baada ya kuniamini. Miongoni mwa vitu hivyo ni kuwaunganisha pamoja wananchi wangu wale. Kwa hiyo ile grupu sio kwamba na wabunge tu, kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko mule, DC yuko mule. Kama unavyofahamu mtaa wa Sabasaba uko chini ya shule tatu, Azimio, Mapinduzi na Sabasaba, walimu wakuu wote wako mule. Tuna watendaji wa kata, tuna mheshimiwa diwani, lakini pia tuna watumishi mbalimbali wa afya, lakini vile makamu wa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya mji Mheshimiwa Tobias Gati yuko mule kwa jicho la, lakini pia tuna meneja wa TARURA
Viongozi ni wengi huko.
wako mule. Kwa hiyo wazo sio kwamba lilikuja leo tu kwa sababu nimechaguliwa, na bahati nzuri wewe uko mule.
So wazo lilikuja au ulipewa?
Ile grupu nimelitengeneza 2018, yaani ukiangalia ni elfu, wakati huo nimekaimu mtaa wa Sabasaba. Kwa hiyo baada ya ule uchaguzi wa 2019 kuisha, niliwarimove wote, ile grupu likaendelea kuwepo. Kwa hiyo uangalia hata wewe na umo. Kwa hiyo created ni 2018 na mimi ndo nililitengeneza.
Kwa hiyo nimeona ambao ulikuwa unatoka muda.
Nilikuwa nayo muda.
Tumeona kwenye mambo ya ulinzi na usalama sasa hivi Sabasaba haizungumzwi kwenye sijui 77 sijui hao sijui vijana nini. Kuna majina mengi sana, kuna vijana walikuwa wanavuta sigara, bangi kule, vitu vingi sana. Watu wanavamiwa, mtaa umekuwa amani sana. Nikupongeze kwa hilo. Na vipi swala la masuala ya maafa limekaa vipi?
Maafa iko safi, na tunachotegemea ile kamati nimeipa majukumu, kwa sababu tunavyozungumza Sabasaba ni sehemu ya mjini na tuna watu wengi sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi ndo walinzi wa amani wa maeneo yale, tuna maduka, tuna wafanyabiashara wakubwa, tuna hoteli kubwa kwenye mtaa wetu. Kupitia hao nimeiomba ile kamati ya maafa iwafikie, angalau sasa tuanzishe, tupate matenti ya mtaa, tuanzishe viti. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kamati ile nimeikabidhi hayo majukumu,
Kwa
lakini pia ni kuwahamasisha wananchi washirikiane na wenzao kwenye matatizo, kwa sababu leo huwezi jua la kwako au kesho kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nimewahamasisha na wanajitokeza.
upande mwingine ndugu zetu au vijana wenzetu hawajakuchukia, manake umewakatiza chakula chao ambacho walikuwa wanategemea kila siku. Ikimaanisha uhalifu, vijana wanaona kama ni ajira.
Ni kweli kuna kwenye mambo ya ulinzi na usalama lazima unaweza ukachukiwa, na sio kuchukiwa, tunaweza ukahatarisha hata maisha. Lakini kwa staili ambayo mimi nimeitumia, cha kwanza hatuonei mtu, lakini cha pili tunatoa elimu. Sio kwamba tunaona kwamba yule ni mhalifu na nini, kwamba polisi na mara mnafukuza, hapana. Tunaitana, tunakaa kama mimi nimekaa, kuna siku nimekaa na vijana wale wanaitwa jeshi la akiba, wanajiita hivyo. Hao watu walikuwa wakikutana hata na mtoto anamnyang'anya maandazi, vitumbua.
Naomba 500 hapa, hata kama umetuma mtoto mafuta ya mboga dukani, chukua, wanaenda kuvuta mabangi. Nilikaa nao zaidi ya 10, na baadhi ya wengine mimi nimewatafutia hata ajira za kuosha magari, lakini kuna wengine wamejiajiri wenyewe, wanauza soksi mjini hapa. Kuna wengine wamerudi makwao, kuna ambao hapa mjini wametoka kwenye mwaga. Tulikuwa na watu wa kutoka Tabora walikuwa hapa Tarime. Kwa hiyo baada ya elimu ile, lakini wengine nimewashauri, bado tunaendelea kuzungumza nao wale vijana, na hata kwenye mahojiano yangu na Radio Sachita nilisema ya kwamba tunahitaji wale vijana waache uhalifu, tuwatengenezee vikundi. Serikali yetu kupitia Mama Samia imetoa mikopo, ni bure, hauombwi riba, mnajiorganize watu 10 kumi na ngapi huko, mnakuwa na mpango wenu, mnaomba mkopo, mnaweza.